Ulipo mpenzi wa michezo, natumai hujambo na karibu kwenye Jungu la Mwanaspoti, jungu ambalo litakuwa linakujia kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Tunaanza Jungu la Mwanaspoti katika mji mkuu wa Dar es Salaam, Tanzania, ambapo klabu ya Tusker FC itafungua kampeni yake kwenye mashindano ya kuwania taji la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya timu ya Mafunzo katika uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Toro Metirike yuko mjini humo na anatueleza zaidi.
Baada ya kuahirisha mechi zake zote za ligi ya Premier nchini Kenya, timu ya Tusker ambayo ilishinda taji hili mwaka 2008 imeanza mikakati mikali ya kunyakua kombe hili kwa mara nyingine. Chini ya uongozi wa kocha bora nchini Kenya Sammy Omollo, timu ya Tusker ilionyesha ari hiyo kupitia mchezaji wa kiungo cha kati Jerry Santo ambaye amecheza soka ya kulipwa nchini Tanzania, na pengine hapa sio ishara ya njaa tumbo, bali ni njaa ya kushinda taji hili.
Jerry is one player that we are going to really to rely on because he has the experience here. Apart from also playing in this league, I mean, he has the experience that we really need, especially in the midfield.
Tusker itakuwa ikicheza na klabu ya Mafunzo Zanzibar kwa mara ya kwanza, lakini kocha Omollo ambaye vile vile hufanya mazoezi na wachezaji wake kila asubuhi, hakuna timu ya kudunishwa katika michuano hii.
Si ati ni timu mbaya, lakini tukiweza fanya zile vitu tunatarajia kufanya, vitu zile nzuri, vitu kama zile unapata mpira zile zimekufa. So tukiweza tumia hizo, nikisema hivyo ni corners, nikisema hivyo ni zile fouls, then najua tutawahangaisha.
Lakini mwaka huu inaonekana kama itakuwa ngumu. Ukiona timu ya Vita Club ya Congo, ukiona timu ya URA, Atletico, APR wamejihami kabisa, na mashindano imekuwa ya kufurahisha tangu tuanze wiki jana, na naona kama tukifika quarter final na semi final tunaweza jua nani anaweza shinda kikombe, lakini kwa sasa ni ngumu kubashiri.
Baadhi ya wachezaji wanaosifika katika timu ya Tusker ni kipa Boniface Oluoch, walinzi Jokins Atudo na Joseph Chikokoti, wengine ni Peter Opio, Dennis Mukaisi na Patrick Kagogo. Ni matayarisho ya mwisho ya mabingwa tetezi wa ligi ya Premier nchini Kenya Tusker FC, huku wakijiandaa kwa mchuano wa ufunguzi dhidi ya Mafunzo ya Zanzibar. Mechi hiyo itaanza saa 10 jioni. Toro Metirike, Mwanaspoti wa Citizen kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kocha mpya wa klabu ya Rangers James Nandwa bado ana imani kuwa kikosi chake kina uwezo wa kusalia kwenye ligi kuu ya KPL licha ya kuvuta mkia katika msururu wa ligi na alama 12. Katika mechi 4 zilizopita, klabu hiyo imejizolea alama moja pekee. Mwanaspoti wetu Bernard Ndong anatujuza zaidi kuhusu masaibu ya kikosi hicho ambacho kinaweza kushushwa daraja hadi ligi ya divisheni ya kwanza ikiwa hakitajizatiti.
Katika mechi yao ya mwisho, Rangers FC walizabwa kwa mabao 3-1 na Ulinzi Stars. Awali Rangers ilipewa kichapo cha mabao 2-0 na mabingwa watetezi Tusker FC. Kocha mpya James Nandwa, ambaye alichukua usukani baada ya Ezekiel Akwana kufurushwa mapema msimu huu, amekuwa na kibarua kigumu cha kufufua kikosi hicho ambacho kimezoa matokeo duni.
Mahali tuko si mahali pazuri, ni mahali ni dangerous sana, kwa sababu ni lazima tushinde mechi kama tatu tutoke hapo hapo chini. Kwa hivyo hii Friday ni kama finali yetu, kwa sababu ni lazima tushinde tukitaka kubaki.
Nandwa anaamini kuwa ushindi dhidi ya Mathare vilevile utaipa kikosi chake motisha ya mechi ambazo zinazofuata. Baada ya mechi 18, Rangers imeshinda mechi moja pekee na kushindwa katika mechi 8 na kutoka sare katika mechi 9. Mchezaji Eric Muranda ambaye alikuwa akisakata dimba nchini Vietnam anarejea baada ya marufuku yake ya mechi 2 kutokana na kadi nyekundu aliyopata.
Tukishinda itakuwa ni plus pande yetu. Kwa hivyo bado hatujatoka na bado naamini kama coach still bado tuna opportunity ya kubaki, na tukienda vizuri, hata tukishinda mechi tano utaona tuko pale juu. Hii ligi ni ngumu pale juu na huku chini, kwa hivyo tuna hope mambo itakuwa sawa.
Mechi hiyo dhidi ya Mathare United itaandaliwa katika uga wa Nyayo.
Ushirikiano kati ya kamati ya Olimpiki nchini na chuo kikuu cha Bristol nchini Uingereza uliwasaidia baadhi ya wanariadha wa Kenya kufanya mazoezi yao wakitumia vifaa vya hali ya juu, vifaa ambavyo kwa kawaida hawangezipata hapa nchini, huku wakijiandaa kushiriki michezo ya Olimpiki. Wanariadha walionufaika na kambi hiyo ni wale wa mbio za mita 400 kupokezana kijiti na pia kuruka viunzi, bingwa wa dunia katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji Ezekiel Kemboi na mrushaji mkuki Julius Yego.
Uwanja wa chuo kikuu cha Bristol ambao umepewa jina la mwanariadha mkongwe wa Kenya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki nchini Kipchoge Keino una vifaa vya hali ya juu vya fani mbalimbali za michezo. Licha ya kuwa wengi wa wanariadha wa mbio za masafa marefu waliamua kubakia hapa nchini na kuendelea na mazoezi yao, wale waliosafiri kuelekea Uingereza walipata fursa ya kunoa makali yao kwa muda wa majuma mawili hadi siku ya Jumanne. Baadhi ya wale waliokuwa kwenye kikosi hicho ni wale wa mbio za mita 400 kupakizana kijiti, akiwemo Mark Mutai, Vincent Mumo na Vincent Kosgei. Wanariadha wa mbio za mita 400 kuruka viunzi Boniface Mucheru na Maureen Jelagat pia walikuwemo. Anderson Moreta alikuwa amejiunga na kambi hiyo, lakini akafurushwa na ikambidi kurejea nyumbani. Simon Payne ambaye anasimamia idara ya michezo kwa chipukizi katika chuo hicho anasema wanariadha wa Kenya wamefaidika sana na vifaa vilivyoko katika chuo hicho.
When you're talking about athletes from Kenya, I think we're probably guaranteed a medal of some kind, hopefully gold. And if our students can view them training, see their training programs, I think it's a great flip it for us that to host them and our students to have access to them.
Alex Isaac ambaye ni mkuu wa idara hiyo ya michezo chuoni humo anasema imekuwa fahari yao kuwa wenyeji wa timu ya Kenya.
For us, for UWE, it's a fantastic opportunity to host a nation like Kenya. They're obviously one of the smaller contingents that come, but they're one of the bigger hitters. So for small numbers, they're expected to achieve large numbers of medals, and that's great in terms of profile. But for us, it's a fantastic opportunity to engage with the Kenyan community of Bristol.
Timu hiyo ya Kenya sasa itahamia katika eneo lililotengewa wanariadha na kamati ya andalizi ya michezo hiyo, eneo ambalo lilifunguliwa siku chache zilizopita. Taifa la Somalia limetuma wanariadha wawili kushiriki michezo ya Olimpiki itakayong'oa nanga tarehe 27 mwezi huu mjini London nchini Uingereza. Wawili hao walisindikizwa na jamaa, ndugu na marafiki pamoja na maafisa wakuu serikalini walipoondoka katika uwanja wa ndege mjini Mogadishu, Somalia. Licha ya kuwa hakuna mwanariadha wa Somalia aliyefuzu kwa michezo ya Olimpiki, kila kamati ya Olimpiki duniani inaruhusiwa kuwatuma wanariadha wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Mohamed Hassan Mohamed atashiriki mbio za mita 1500 upande wa wanaume, huku Zamzam Mohamed Farah akishiriki mbio za mita 400. Wanariadha hao watafanya mazoezi na timu ya Qatar mjini Belfast, Ireland kabla ya kuelekea London kwa mashindano ya Olimpiki. Na hatimaye nchini Uingereza, mamia ya madereva wa teksi waliandamana hadi majengo ya bunge kutoa malalamishi yao baada ya kupigwa marufuku kutumia barabara zilizotengewa washiriki wa mashindano ya Olimpiki. Wanariadha na mashabiki wa michezo hiyo wameanza kuwasili mjini humo, lakini macho yote kwa sasa yanalenga idara ya uchukuzi ambayo kwa kawaida inakumbwa na changamoto si haba kwa sababu ya msongamano wa magari nchini humo. Madereva walioandamana walipiga honi kwa ghadhabu, huku wakisema abiria watakumbwa na matatizo zaidi baada ya idara ya trafiki kufunga upande mmoja wa barabara kadhaa zitakazotumiwa na washiriki wa michezo Olimpiki pekee. Na kwa taarifa hiyo kutoka mjini London, ndio tunatamatisha Jungu la Mwanaspoti kwa leo. Jina langu ni Geoffrey Wachira, hadi hapo kesho, kuwa na wakati mwema.